Na tukisalia kwenye siasa ni kwamba mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, Suleiman Shahbal, amekashifu uongozi wa kaunti ya Mombasa kwa kile alichokitaja kama kuwatelekeza wananchi wake, na ameongezea kwamba kaunti hiyo ingali nyuma kimaendeleo. Eric Ochieng na taarifa hiyo.
Akizungumza katika hafla ya kuapisha viongozi katika sekta ya uchukuzi ya tuktuk, Suleiman Shahbal ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ugavana amekashifu serikali ya kaunti ya Mombasa kwamba imeshindwa kuleta maendeleo yanayonufaisha wakazi wake, huku akidai kwamba uwanja wa Makadara umenyakuliwa na mabwenyenye.
My friends, I'm telling you, change must come to Mombasa. Miaka 58 baada ya uhuru, mji wa Mombasa, the second largest city in Kenya, hakuna maji mpaka leo, na kila excuse tutaletewa. My friend, ni uzembe wa uongozi kama umeshindwa kuleta basic necessity kama hiyo. Change must come. Na tizama, tizama kama hapa tulipo, unaona hichi kiwanja. Hichi kiwanja zamani kilikuwa ni park nzuri sana. Leo title deed ya hii park imeshikwa na wanasiasa, na hii ndio unaona hapa. Miaka 50 hakuna maendeleo hapa, hakuna maendeleo, hata grass hakuna, manyasi hakuna.
Pia amewasuta viongozi wanaowahujumu madereva wa tuktuk kwa kuwafungia kutofanya kazi katika jiji la Mombasa.
Na wale ambao wanapinga, mimi nataka kukuuliza wewe, ukishamfungia mtu wa tuktuk utampa kazi ingine? Utampa wadhifa mwingine? Utawalisha watoto wake? My friend, get serious. Kabla hujasema cancel kitu, lete chengine kizuri zaidi, na kama huna, shut up.
Vilevile, Peter Maina ambaye ni mkubwa wa trafiki katika mkoa wa Pwani amesema kwamba mivutano baina ya polisi na waendeshaji tuktuk inaletwa na ukiukwaji wa sheria, huku akiwataka wanaohujumiwa na maafisa wa polisi kushtaki ili kupata usaidizi.
One, biashara ya tuktuk si biashara haramu. This is a legal business. Na sielewi ni sababu gani tuanze kukibizana kama mtu wa tuktuk ni mtu wa kuuza bangi. Hizi vitu zinaletwa na kuwa wengi hatutaki kufuata sheria. Unajua unatakana kuweka gari yako insurance, hutaki kuweka. Unajua unatakikana ukuwa dereva uwe na license, hutaki kuchukua license. Unajua kuna zile mahali imetengwa yenu ya kwenda kubebea, hutaki kubebea hapo. Unataka kubebea mahali wewe unataka. Obvious, askari hawatanyamaza ama wafuge macho saa ile unafanya makosa mbele yao. Ningeomba kitu moja, tujaribu kufuata sheria tukiwa watu wa tuktuk. Kama mtu atashikwa bila makosa, ofisi zetu ziko open.
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.